Habari Baba Grace, habari ya masiku. Oh, watoto walienda shule na ukalipa fees? Sawa sawa, hiyo ni mzuri. Mimi huko niko tu peke yangu. Kijana wa ng'ombe nilimpatia ruhusa ya wiki moja, na msichana wa nyumba vile alifanya kazi Disemba watoto wakiwa, hata yeye ameenda nyumbani. Sasa huko niko peke yangu, ndio nang'ang'ana na ng'ombe na kila kitu. Hata saa hii niko kwa shamba, kuna mahindi naangalia kama imekauka juu nataka kuanza kuitoa next week. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka tujadiliane. Si unajua yule mzee anaitwa wa Jane? Huyo mzee rafiki yako. Ai, ni Mungu huyo mzee alikuhubiria kabisa mpaka ukaokoka. Kama sio wewe nafikiria hata saa hii pombe bado ungekuwa unakunywa. Ni mzee mzuri sana. By the way hata nimekumbuka ulikuwa ukisema mkionana utamtreat vizuri vile alikusaidia. Sasa ile kitu nataka kukuambia, huyo mzee ako huku anaenda akiona wale wamama wazee wao walienda kazi na hawajarudi. Anaenda akiwa encourage, wanasoma Bible, anawaombea. Na ni kazi mzuri hiyo alipewa na kanisa. Sasa nataka kukuuliza, unajua sasa nimeona program, si kwenda church, lakini nimeona program atalala kwetu Thursday. Sasa nilikuwa nataka uniambie ungetaka alale wapi? Rumu ya watoto ni sawa. Atalala huko. Alafu hata akilala huko, unajua bedroom yangu roko iliharibika, sifugagi. Oh, hakuna shida. Unajua hata mimi nasikiaga watu wakisema tu kama wewe huyo ni mzee mzuri. Hata wale wamama amepitia kwao, nasikia wakisema wameona Mungu na wamekuwa encouraged. Sawa. Alafu nimpikie nini? Sikuwa na pesa za kununua nyama, lakini kuna ile jogoo nilikuwa ninakwambia nimekuwekea, imekuwa kubwa sana. Oh, nimchinjie hiyo? Sawa. Sawa, asante na nitamsalimia sana.